TAZARA ipo katika maonyesho ya kilimo na mifugo mkoani Simiyu kitaifa mwaka huu. Kilichotuleta hapa si kingine zaidi ya kuwafanya Watanzania waelewe fursa zipi ziko TAZARA ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza zikasaidia sana kukuza kilimo chetu, na katika kukuza hicho kilimo na sisi tunafanya biashara tunapata faida. Role kubwa ya TAZARA ni kusafirisha mizigo na abiria. TAZARA ina urefu wa kilomita 1860 kuanzia Dar es Salaam mpaka New Kapiri Mposhi Zambia. Na katika eneo hili TAZARA inapita katika maeneo ambayo kwa Tanzania ni maeneo ambayo yanaongoza kwa kilimo. Unapozungumzia kilimo Tanzania huwezi kuacha kuzungumzia Kilombero Basin, ambako bahati mbaya sana hakuna njia nyingine yote ya usafiri zaidi ya reli ya TAZARA. Kwa hiyo tunasaidia sana kusafirisha mazao ya kilimo kwa kiwango kikubwa sana. TAZARA inapita Mbeya, na Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo inazalisha sana chakula Tanzania. Kila Dar es Salaam mchele mzuri unauliza ni mchele wa wapi? Na ukisema ni mchele wa Mbeya unajua kabisa na bei yake inakuwa ni nzuri vile vile. Kwa ni moja ya kazi ambayo TAZARA inafanya. Lakini mkulima kama mkulima hawezi kulima kama miundombinu inayozunguka swala lake la kilimo haiko sawa sawa. Ili alime ni lazima apate soko. Sasa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba mazao yake yanafika kwenye soko. Na soko ninalozungumzia mimi la TAZARA ni soko la SADC. Reli ya TAZARA imejengwa katika geji inaitwa Cape Gauge, milimita 1067. Ni geji ambayo ipo kuanzia Dar es Salaam, inapita Zambia, Botswana, South Africa, inaingia Zimbabwe, inakwenda Mozambique, inakwenda DRC Congo, inakwenda Angola, inakwenda Namibia. Kwa hiyo TAZARA inaiunganisha Tanzania na soko la zaidi ya watu milioni 600 katika Afrika. Kwa hiyo kwa kupitia TAZARA masoko makubwa sana ya Tanzania yanaweza yakafunguka. Na unapozungumzia sasa unataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda, unataka kilimo uzalishe ili uweze kuhudumia na maeneo mengine, ni lazima uwe na uhakika wa soko. Na huwezi kuwa na uhakika wa soko kama hauna uhakika na hii minyororo mingine ya kuongeza thamani ambayo ni usafirishaji na mambo mengine. Hichi ndio kitu ambacho inafanya TAZARA. Lakini pamoja na hivyo, TAZARA ina karakana kubwa sana. Nafikiri ni moja kati ya karakana kubwa Afrika Mashariki na Kati ambayo inazalisha vipuri kwa ajili ya reli, lakini inazalisha vipuri kwa ajili ya viwanda na zana nyingine za kilimo. Katika banda letu kama ukiangalia, kuna baadhi ya vipuri ambavyo tunavionyesha vinatokana na plastic, aluminium na chuma. Ukituletea sample tuna uwezo wa kutengeneza kipuri cha namna hiyo kwa ubora mkubwa tu. Na viwanda vingi Tanzania sasa hivi tuna supply spares kwa ajili ya mitambo yao. Sitaki kuvitaja hivyo viwanda kwa sababu nitakuwa naingia katika kitu kingine, lakini tu viwanda vyenyewe ni vikubwa ambavyo vinachangia sana katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo ile excess capacity tulikuwa nayo tunajaribu kuona namna gani itasaidia kuwatatua matatizo ya watu wengine. Lakini watu wengine wanaweza kufikiria kwamba reli mpinzani wake mkubwa ni barabara, lakini sio kweli. Barabara ina complement pale ambapo reli haiwezi kufika, kwa sababu reli haifiki mpaka mwisho. Ili upate thamani sawa sawa lazima ufike mpaka mwisho. Kwa sisi tunazalisha kokoto nyingi za ubora wa hali ya juu ambazo zimekuwa zinatumika katika kujenga barabara nyingi za Tanzania, na mgodi wetu wa kokoto uko Kongolo Mbeya, ambao nafikiri picha yake unaweza ukaiona pale, na watu wanaopata nafasi tunawakaribisha watembelee. Sasa Kongolo pale tunazalisha kokoto hizo ambazo tunazitumia sisi kutengeneza mataruma. Mataruma yetu tunatengeneza wenyewe kwa kutumia kokoto, nondo na cement ya ndani. Lakini excess inatumika kujengea majengo mengine, madaraja ya watu wengine na barabara. Sasa tukitengeneza barabara nyingine, manake kule ambako sisi hatufiki, wanaweza wakaleta bidhaa zikaja pale tulipo tukasafirisha. Kwa ukiangalia mchango wetu upo katika maeneo mengi, kwamba tunasafirisha pembejeo, tunasafirisha products za mwisho, tunatengeneza spares, tunatengeneza materials kwa ajili ya barabara. Yote hii inachangia kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu uchumi wa nchi ukikua, uwezo wa mwananchi wa kununua unaongezeka. Ukiongezeka, uwezo wa watu kuja kununua bidhaa zetu ambazo ni usafiri wa abiria na mizigo unaongezeka pia. Kwa hiyo TAZARA tumejipanga sio tu kukuza soko la ndani, lakini tumejipanga kwa kiasi kikubwa kuona kwamba vinavyozalishwa Tanzania sasa vinavuka mipaka na kwenda kuuzwa katika nchi nyingine kwa bei ya ushindani. Nazungumzia kwa bei ya ushindani kwa sababu bei yetu sisi si kubwa. Sasa mtu akiweza kufikisha kutumia bei yetu na akaweza kuuza kule, maana yake soko letu linaweza likaingia katika masoko mengine.